Lakini kitu kingine ambacho kimeokoa maisha ya watu wengi sana ni seat belts, mwanangu.
Seatbelts, yes.
Seat belts mwanzoni zilivyoanza zilipigwa vita, ndo akaja Volvo nadhani wakadevelop ile 3 ile ya nani mitatu, si ndio? Lakini hawakuikatia patent, wakamwambia mwanangu, huwezi ukakata patent ya safety, watu wakose, inakuwa imekaje? Safety is for everyone. Ndo na baada ya hapo mzee, ni historia tu, seat belts zinaenda ku advance day in day out.
Daily, daily, daily. Yani sasa hivi kuna vi retractor vimewekwa kwenye seat belts, kwa sababu one of the things ambazo pia changamoto kubwa ya seat belts zilizokuwa nazo ni kwamba ikitokea impact ile nging, gari kwenda speed 120, si ndio? Na wewe mwili wako ulipokaa hapo unakwenda speed 120. Kwele gari ikisimama suddenly, mwili wako unataka kuendelea kumove mbele na speed 120.
120.
So hata kama kuna mkanda unakustopisha, una put so much pressure in your body, unaweza kukuumiza ule mkanda. Na kuna scenario nyingi sana ambazo watu wamevunjika mbavu, wamepata lungs fracture, sijui hizi mapafu yamepasuka, si ndio?
Babu, yeah. Au internal bleedings nini?
Internal bleedings kwa sababu ya mkanda. Kwa it wasn't just a simple invention ambayo imefanyika overnight then it's big thing. Umeona? Imeendelea kuwa perfected to a point ya leo hii umeona mikanda mingi. Watu wengi wanaingia kwenye magari wanaoga akivuta mkanda unakataa kutoka. Watu wengi wanaoga, hii vipi, anavuta unaona bado unakubali anafunga. Kile ile ni retractor wanaziita zile, si ndio? Ambazo basically ni kwamba ina sense vibration kwenye gari. Ndio maana ina tighten ule mkanda kwamba ili wewe uwe safe, si ndio? In case of an impact, your body should not be allowed to move at even an inch.
Yeah. Yani mwili na kiti ubaki in contact.
Pale pale, yani kama kiti kilivyokaa kile, wewe umekaa hivi.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Ule mkanda ikitokea ajali, ule mkanda unakubana pale pale jinsi ulivyo. Yani to a point hata mwili wako hauendi hivi.
Yeah. Yeah.
Yani ukienda hivi ni kama, yani you can, worst case scenario ni shingo.
Yeah. Ni shingo. Unapata uvunje.
Uvunjike shingo labda.
Okay.
Hapo na yenyewe shingo babu, kuvunja shingo sio kitu rahisi kwenye ajali unajua.
Yeah.
We. Babu, the neck it's one of the strongest muscles in human body unajua.
Okay. Noma sana.
Shingo?
Yeah.
Wewe angalia mtoto anatumia muda gani ku develop muscles za kushikilia shingo kichwa vizuri.
Yeah. True.
Inachukua muda babu kumaster shingo.
True.
Na akiweza kumanipulate shingo na kichwa, anafanya kila kitu.
True. Yeah.
Hadi kutembea anatembea.
Yeah, akishaweza kubalance tu kweli, yeah.
Yes. So it's very strong, the neck is a very strong muscle.
Kweli kweli. Wewe kushikilia libichwa lote lililofanya mchezo.
Ko ehe. Yes. Aya.